Ajili ya kuadhimisha ile siku ya Pentekoste, wakifanya sikukuu na sherehe. Ndiyo ile ile siku Bwana akaachilia uweza wake ndani ya watoto wake ambao aliwaahidi. Ile nguvu ikashuka. Iliposhuka ile nguvu, tumesema ni uwezo unaomfanya mtu afanye mambo ambayo yanapita akili za kibinadamu. Iliposhuka ile nguvu, ikashuka ile nguvu, ikawawezesha kunena kwa lugha ambazo sio lugha zao. Walikuwepo Wabena wakanena Kisukuma, kama walikuwepo Wasukuma wakanena Kichaga, kama walikuwepo Wachaga wakanena Kinyakyusa, kama walikuwepo Wanyakyusa wakanena Kiingereza, kama walikuwepo Wajaluo wakanena Kiswahili ambacho hawajajifunza. Kwa nini? Walipewa nguvu ipitayo akili za kibinadamu, ndiyo iliyowawezesha wanene. Sema amina. Kwa hiyo nguvu za Mungu ni uwezo halisi unaoachiliwa ndani ya mtu, na yule mtu nguvu ya Mungu ikishuka ndani yake anaweza kufanya mambo ya ajabu. Ndio maana Yesu alisema hivi, amini amini nawaambieni, mkiniamini mimi, chochote ninachokifanya hiki na ninyi mtakifanya na zaidi. Kama Yesu alifufua wafu, hata wewe unayemwamini Yesu ukaipokea hii nguvu utafufua wafu. Kama Yesu alifungua vipofu, na wewe unayemwamini ukipokea hii nguvu, vipofu wataona. Kama Yesu alitengeneza mikate ikala, aha, watu wakala na kusaza, hata kama hii nguvu ikishuka ndani yako, na wewe utafanya miujiza ambayo haijawahi kutokea. Sema amina. Nguvu za Mungu, sema nguvu za Mungu, uwezo wa kiroho. Baada ya Yesu kusema ya kwamba hawa watu watapokea nguvu, na walipopokea ile nguvu, wengine wakaanza aha, hawa wanaongea lugha gani hizi? Lakini ndani ya zile lugha walikuwa wakimtukuza Mungu, wakimuinua Mungu. Wengine walinena kwa lugha za malaika, wengine walinena kwa lugha za binadamu, wengine walifanya mambo makubwa na ajabu, wengine wasioelewa sasa, maana imepita kiasi, sasa wamelewa. Kwa nini walikimbilia wamelewa? Kwa sababu akili za wanadamu zimeshavukwa. Sasa wanajuaga mtu akipata ujasiri wa kuongea lugha ambayo sio yake, labda hawa amelewa kwanza. Kuna mwingine akinywa pombe ndio anaweza kaongea Kiingereza vizuri kwa ufasaha.
Amen.
Mwingine akinywa pombe anaweza akapata ujasiri wa kuvua mbele ya mama mkwe.
Amen.
Mwingine akilewa pombe anaweza akatukana. Mwingine akilewa pombe anaweza kupata ujasiri wa kufanya. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ikishuka, unapata ujasiri wa kufanya chochote kinachomtukuza Mungu. Sema amina. Kwa hao watu wakanena, hao watu wasema wamelewa, lakini ndani yao, kati ya wale wanafunzi, jasiri mmoja aliyeambiwa utanikana mara tatu. Ile nguvu iliposikia kwamba kuna watu hawaelewi maana ya hii nguvu, maana imepita ufahamu wao, ile nguvu ikambadilisha yule jamaa, akasimama kwa ujasiri mbele ya maelfu ya watu, akawaambia, mnisikilize enyi wanaume wa Yerusalemu, hii maana yake ni kitu ambacho mnakisoma kila siku lakini hamkielewi, mnakaa nacho lakini hamkitambui. Maana haya maandiko yametimia, japokuwa mlikuwa mnakaa nayo, yalinenwa katika kitabu cha Yoeli. Yoeli alisema, siku za mwisho nitaachilia nguvu zangu, roho yangu kwa wazee, mabinti watatabiri, wataona hayo. Sasa leo yametimia machoni penu, na sasa ni saa ya watu kumrudia Kristo. Na siku hiyo watu wengi waliamini kwa sababu ya ujasiri wa Petro alipopokea ile nguvu. Sema nguvu, sema nguvu. Mwambie jirani yako, unatakiwa kukaa na hiyo nguvu. Unatakiwa kukaa na hiyo nguvu. Katika hii dunia tulionayo, unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji uwezo wa Mungu, unahitaji uwezo wa kiroho ili uweze kutumiwa na Bwana. Unahitaji nguvu za Bwana. Sema amen. Zile nguvu zikatenda kazi, ndio tunaona wanafunzi wa Yesu wakaanza kuhubiri Injili, wakapata ujasiri. Petro aliwahi kumkana Yesu, akasahau historia ya kumkataa Yesu, akasema Yesu ni Bwana hata kama muniue. Na kifo cha Petro kilikuwa cha ajabu sana. Alikuwa na ujasiri kwa sababu alikuwa na ile nguvu ya Mungu. Aha, kuna watu walikuwa ni wanyonge, wadhaifu, baada ya ile nguvu kushuka ndani yao wakapokea mamlaka na uwezo ambao walitikisa dunia. Kuna mahali Biblia inasema walienda sehemu, walipofika ile sehemu wakasema hawa watu wamefika huku, maana ni watu walioipindua ulimwengu, wamepindua dunia hawa, na huku wamefika, wafukuzeni. Walikoenda kule kulikuwa na watu pia ambao walikuwa na nguvu ile nyingine, nao walikuwa wanaogopeka, wametikisa mji. Lakini walipofika watu wenye nguvu za